Naam, sasa tuangazie masuala ya Jamhuri ambapo Wakenya wa idadi ndogo tofauti na hapo awali wamelimiminika katika bustani ya Uhuru jijini Nairobi kwa sherehe za 61 za Jamhuri Day, sherehe zilizoongozwa na Rais William Ruto. Sherehe hizo zilishuhudia baadhi ya wasanii wa humu nchini wakitumbuiza kwa nyimbo na sanaa. Rais Ruto kadhalika aliongoza hafla ya kuwekwa wakfu wa Jeshi la Ulinzi la Taifa KDF rangi yake ya urais na serikali wakati wa maadhimisho hayo. Kwanza alikagua gwaride la heshima ikiwa ni pamoja na jeshi la Kenya, jeshi la anga la Kenya na jeshi la wanamaji la Kenya. Mwanahabari wetu Doli Mwirigi anatuelezea zaidi kuhusu mbwembwe hizo za Jamhuri na wanajeshi.
Idadi ndogo ya Wakenya walijitokeza mwaka huu kwa sherehe za kitaifa za 61 za Jamhuri katika bustani ya Uhuru Gardens, Nairobi, ambazo ziliongozwa naye Rais William Ruto. Kipindi cha burudani cha sherehe hiyo kiliwafana wengi, huku baadhi ya wasanii wakichangamsha umma kwa nyimbo za kumbukumbu. Hata hivyo, Wajir Air Base WEB imetunikiwa kwa rangi yake ya urais na kiserikali wakati wa maadhimisho ya 61 ya Jamhuri. WEB inatumika kwa kikosi cha usambazaji haraka cha Jeshi la Anga la Kenya ambacho ni kitengo cha kikosi maalum ndani ya Jeshi la Ulinzi la KDF. Rais aliandamana na mkuu wa majeshi wa ulinzi Jenerali Charles Kahariri. Katika utamaduni wa kijeshi, rangi huashiria heshima inayotolewa kwa kitengo hicho. Kitengo hicho hulindwa sana na kudhaminiwa, kwani hasara yao inaweza kusababisha kuvunjwa kwa kitengo chote. Kitengo kinapoteuliwa kuwekwa rangi yake ni heshima kwa kikosi hicho, kwani kina fursa kuonyesha rangi zake kwa fahari katika sherehe inayojulikana kama Trooping of Colour. Tamaduni inayojulikana kama Trooping the Colour ilianza Uingereza. Wakati huu rangi ya malkia ilionyeshwa katika sherehe kuu kama wakilishi wa mamlaka ya kifalme. Baada ya Kenya kupata uhuru, rangi za urais na serikali zilichukua nafasi ya rangi za malkia. Mabadiliko haya yanaashiria mamlaka mapya Kenya na utambulisho wa kitaifa.
Kuhakikisha kwamba ameshika vyema bendera hii kuweza vile vile kupeana heshima yake.
Dolly Mwirigi Mbuvi, Dira ya Hope TV.